Molo hadi Gilgil na pembe zote za kaunti ya Nakuru. Hizi ni habari zetu.
Kanisa siku hizi limekuwa chombo, wakiona mahali watu wako wengi, hapo ndio wanachukua kuna kura.
The president is failing. He's the one who is the head. Si ati atuambie tuna lose this amount of money na yeye mwenyewe hakuna kitu anafanya.
Visa ni mingi kabisa, watoto kupigana, kupiga mpaka walimu na visu nini, wacha kiboko irudi.
Kitaifa na kimataifa.
Don't let it look as if the children were assessed yesterday and since the exam is in 2 weeks or 4 weeks, they are all going to fail. It's very unfair to these children, and I can assure you they are not going to fail.
Habari zetu kwa habari za kina na za utendeti. Sikiliza redio yetu, wewe na mimi daima. Na Ogwoka Isaac Leonard.
Hujambo na karibu. Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru Samuel King'ori ameaga dunia. Kwenye taarifa iliyotolewa na gavana Lee Kinyanjui, King'ori amedaiwa kulazwa hospitalini kwa siku kadhaa kutokana na matatizo yanayofungamana na COVID-19. Hata hivyo, alikuwa anaendelea kupata nafuu kabla ya kukumbwa na matatizo ya kupumua na kisha kuthibitishwa kuaga dunia hii leo asubuhi. King'ori ametajwa kama shujaa aliyejitolea kupambana na janga la korona na kuongoza mafunzo ya wahudumu wa afya kwa makundi yasiyojiweza katika kaunti hii. Gavana Kinyanjui amemtaja kama afisa aliyejitolea kuhakikisha serikali inatekeleza majukumu yake kikamilifu na kuimarisha jimbo la Nakuru. Gavana huyo ametuma risala za rambirambi kwa familia, jamaa na wakazi wa Nakuru wakati huu wa majonzi. Wazazi wametakiwa kuwajibikia majukumu yao kikamilifu wakati huu ambapo shule zimefungwa na watoto kurejea nyumbani kwa likizo. Kulingana na naibu chifu wa kata ya Ekutor katika tarafa ya Mumember, kaunti ndogo ya Koibatek, William Moisat, ni jambo la kuvunja moyo kwamba watoto wanazidi kupata uhuru wa kuzurura ovyo mitaani badala ya kuwa manyumbani, na akawataka wazazi kukumbatia jukumu lao la malezi kwa njia iliyo bora. Aidha, afisa huyo wa utawala ameona kwamba watoto wengi wa kike wanakabiliwa na hatari ya kupata ujauzito wakati huu, huku wavulana wakijipata katika uraibu wa kushabikia dawa za kulevya.
Rasilimali kuu ambayo ni mtoto. The best investment that you have should be your child. Sio kuzaa tu. Kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Ndio Waswahili wanasema. Sikitika sana kwamba hatutakuwa na watoto. Ikiwa hatutabadilika na kuangalia nyuma, hatutakuwa na watoto. Wasichana wetu wengi wataolewa, watapotoshwa, wavulana wengi wataoa, wengi wataishia katika madawa.
Na kwenye usemi wako tunakuuliza kwamba unadhani ni lipi wazazi wafanye ili watoto wao wapate tahadhari kuhusu virusi vya korona.
Usemi wako katika habari zetu.
As you know, children are also victims of COVID-19. There's a lot that has happened in society to disrupt children's lives. Schools have been closed, children are stuck at home. And one of the ways in which we can help to take the anxiety for children is to really talk to them about COVID-19, educate them so that they know the do's and don'ts of COVID-19, they know the risks associated with COVID-19, and they know the behaviors that they need to show or the behaviors that they need to portray as they also protect themselves from the disease.
With the corona third wave, and we all know that kids are stubborn and most parents do not spend most of the time with their kids, parents need to ensure that they teach their children proper sanitization and how to keep the COVID-19 measures. And this is by ensuring that each and every time that these children go out, they come back and they sanitize and make sure to limit their movement so that they can also limit the spread of COVID-19.
The parents should minimize the kids' interaction with the other kids, like going to play outside or the neighbors. And if at all there's need for that, the parents should teach the kids the measures about this COVID. For example, wearing masks, sanitizing, not touching their faces while playing. And also, we should monitor them to make sure they're following the rules.
Usemi wako katika habari zetu.
Gavana wa Baringo Stanley Kiptis anasema kuwa wakati umewadia kwa wananchi kuwajibikia usalama wao wa kiafya kwa kuzingatia mwongozo wa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Akihutubia vyombo vya habari katika eneo bunge la Eldama Ravine, Kiptis anasema kuwa janga la korona sio mzaha tena. Hii ni baada ya kaunti ya Kericho kumpoteza naibu gavana Susan Kikwai siku chache zilizopita. Gavana huyo anasema awamu ya tatu ya virusi hiyo imeendelea kuwa hatari zaidi na kusababisha maafa nchini Kenya sawa na mataifa mengine ya dunia, na kuhimiza wananchi kujifunza utengenezaji wa barakoa zao manyumbani, kwani kufikia sasa pia watoto wachanga hawako salama kutokana na kirusi cha korona.
Deputy Governor wa kule Kericho, Mheshimiwa Kikwai, tunasema pole, kwa nikisema pole kwa kaunti ya Kericho, poleni sana. Jamani, ningependa kuomba sisi wananchi kwa ujumla, hata sisi ambao tunaishi kaunti ya Baringo, kwamba tujihadhari sasa. Hii ugonjwa imekuwa kero, na kwa sasa kila mmoja wetu apate kujikinga kwa kuvaa na kuhakikisha kwamba anaenenda sambamba na yale ambao tunajulishwa na wao ambao wanafanya mambo ya afya. Jamani, nawaomba mvae barakoa, vaeni the mask, na pia msingatie kukaa mbali, msikaribiane, acheni kusalamiana ovyo ovyo, maana hiyo ni njia ambapo tunaweza ambukizana maradhi haya.
Gavana Kiptis amedokeza kwamba serikali yake imechukua hatua za kukabili awamu ya tatu ya korona kwa kuongeza idadi ya vitanda katika hospitali ya rufaa mjini Mogotio, huku chumba cha wagonjwa wa kiume katika hospitali ya rufaa mjini Kabarnet ikibadilisha kuwa ya kuwashughulikia wagonjwa wa korona. Hali mbaya ya uchumi, ukosefu wa kazi na kuongezewa kwa bei ya mafuta nchini kutaathiri pakubwa jinsi wafanyabiashara wengi wataendesha kazi zao, wasomi wa kiuchumi wakisema kuna uwezekano wa ukosefu mkubwa wa usalama sawa na Wakenya kurejea mashambani kutoka mijini. Mwandishi wetu Kaka Davis Kariuki ameketi chini na mchanganuzi wa uchumi Alex Kani ambaye anasema serikali inapaswa kulishughulikia suala la mfumo wa bei kwa umakini na ufao.
Anasema kutokana na athari za korona na hali mbaya ya uchumi, biashara nyingi zimerudi chini mno na hivyo kuathiri maisha ya Mkenya wa kawaida kwa kiwango kikubwa.
Biashara mingi hazileti faida kama vile zilikuwa zinapata. Matumizi ni ile ile, lakini kwa ile profit inakuja iko chini sana. Alafu uangalie biashara mingi kama za baa za nini zimefungwa, so a lot of people wameenda hawako employed anymore. Biashara mingi zimefungwa, watu wamesimamishwa makazi.
Kadhalika, Kanyi anasema kuongezewa kwa bei ya mafuta kutaathiri pakubwa hali hiyo, akisema serikali ilipaswa kutafuta namna ya kukusanya kodi pasina kuongeza bidhaa ambazo zinasababisha mfumuko wa bei.
Uangalie fuel ina control economy sana, na tuna expect ishangaze vitu mingi kabisa, kwa sababu kama fuel iko juu, tunatarajia matatu wataanza kuongeza bei, wenye transport wote wataanza kuongeza bei kwa sababu ya hii fuel imeongezeka.
Kutokana na hali ngumu ya maisha sehemu nyingi za mijini hapa nchini Kenya, Kanyi anahisi pana uwezekano mkubwa wa Wakenya wengi kutoka mijini na kurejea mashambani na vijijini kutokana na hali ngumu ya maisha na ukosefu wa kazi, suala ambalo anahisi linaweza kusababisha ukosefu mkubwa wa usalama.
Itawaathiri kikubwa, kwa sababu mwenye biashara pia ataenda akiongeza cost. So wale sana wanategemea hawa wanabiashara, itafika mahali hata maisha iwe gumu zaidi, so that might end up leading to urban to rural migration, kwa sababu sasa ukiwa kwa city maisha ikulemee zaidi, watu wengi prefer kuelekea nyumbani.
Nikiripoti kutoka Nairobi, mimi ni Kaka Davis Kariuki.
Tukiachana na ripoti hiyo ya Kaka Davis, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alifurahisha na kuwashangaza wengi Dodoma wakati alisimamisha hotuba yake kuheshimu mwito wa sala za Waislamu mchana. Wito wa maombi unaojulikana kama vile adhan ulifanywa kutoka msikiti nje kidogo na uwanja wa Jamhuri ambapo ibada ya wafu ya hayati John Pombe Magufuli ilikuwa inaendelea. Rais alikuwa katikati ya hotuba yake wakati wito ulipotolewa, akitumia kimya chake ambao wengi walidai kwamba ni heshima kwa maombi ya Waislamu. Baada ya dakika chache za maombi, Uhuru alianza tena hotuba yake huku waliohudhuria wakimpigia makofi kwa heshima yake. Uhuru alikuwa miongoni mwa wakuu wa nchi 10 waliohudhuria ibada ya mazishi.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima.
Kwenye habari za kimataifa ni kwamba Rais Samia Suluhu amewahakikishia Watanzania kuwa hakuna kitakachoharibika chini ya uongozi wake. Suluhu amesema hayati John Pombe Magufuli alikuwa amemwandaa kwa kazi yeyote katika tukio ambalo hakuweza. Akizungumza katika misa ya mazishi ya Magufuli katika uwanja wa Uhuru mjini Dodoma, Suluhu amewahakikishia viongozi wenzake wa Afrika kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Suluhu ameahidi kujenga uhusiano ambao anatafuta kuanzisha na mataifa mengine ambayo amewahi kutumwa kuzuru na hayati John Pombe Magufuli. Suluhu alitumia wakati huo kwa kumsifia Magufuli kwa kuwa alikuwa kipenzi kwa wengi kwa sababu alibeba majukumu kwa bidii kutwa na kuchwa. Kwa kauli niseme hivi, kinachoshabikisha watu katika maisha yako ni kufeli. Kwa hiyo mtu wangu, tamani kung'aa ili kwamba watu wakimye. Langu jina ni Ogwoka Isaac Leonard na kutakia usiku ulio bora.
Tegea redio yetu, ni wewe na mimi daima.